Vifua, wengine wana asma, kwa maana wana pumu. Je, watoto wa watu wakipoteza maisha, mnataka hii kashfa imkute nani? Haya maisha tunapita. Hata wewe mwalimu, wewe mwenyewe una watoto au hujazaa labda. Kama umezaa, unatakiwa ujue watoto wanapatikanaje. Watu wanapambana mpaka kupata hawa watoto. Na wameleta watoto wao, wametoa Dar es Salaam, wametoa Mwanza, wametoa Arusha, wametoa Tanga, wako hapa. Unawalaza darasani. Kwa nini usingewaruhusu walale kwenye bweni lao asubuhi kwa hapa adhabu ambayo adhabu zinajulikana? Na je, ni darasa zima kweli wanakuwa wana makosa? Yaani HGL wote.
Hapana.
Kwa hiyo darasa zima wana makosa na wote unawaadhibu wote. Mwalimu wale yuko wapi? Njoo hapa mbele. Kitu gani kilichokupelekea wewe mpaka yani uchukue funguo ya watoto alafu watoto wakalala kwenye baridi kwenye bweni kwenye darasa na wewe ukalala nyumbani?
Samahani mkuu, sikuwaambia walale darasani, niliwaambia walale mabweni mengine, tushughulikie hilo tatizo la hilo bweni, ndio nilivyokuwa nimewaambia. Kwa hiyo kama walilala darasani mimi hawakuingia, ila tulikubaliana kwamba walale mabweni mengine.
Mabweni mengine hayana watu.
Mabweni mengine yana vitanda ambavyo havina watu.
Wewe unafikiri kwa nini walienda kulala darasani?
Labda waliamua kunikomoa tu, kwa sababu mimi niliwaomba nikamwambia hivi, nyinyi ili tatizo kila siku linawasumbua HGL, tunakutana na hilo tatizo, milango hamfungi, na ndio hawa hao tunawakuta ukiingia wanakimbia, wanajificha chini ya uvungu, ambao ndio kesi zinaendelea. Bado nimewasolve hilo tatizo, wakawa hawalitatui. Nikamwambia tunatakiwa tubadilishe uongozi, na kweli asubuhi ilipofika tumefanya uchaguzi, tukachagua viongozi wengine, na wale wanafunzi wakakiri kwamba madam, kweli tumekukosea. Na sio kwamba mimi nilidhamiria kwamba walale darasani, wala hatukukubaliana hivyo. Niliwaambia walale mabweni mengine. Mimi ni mwalimu wa mabweni na najua mabweni gani.
Kwa nini hilo swala ulifanya usiku na sio mchana? Si ungeacha walale alafu kwa nini uliondoka na funguo?
Sikufanya funguo niliondoka nayo, ila nilirudi tena niwapatie ile funguo, nikawakuta wanafanya vurugu.
Vurugu gani?
Walikuwa wanagombana wale ile darasa walikuwa wanagombana. Nilifika sana.
Kwa nini uchukue ufunguo na wewe ni mwalimu? Unajua vitu vingine nyinyi mnajifunza.
Nilichukua funguo, mimi ni mwalimu wa mabweni, nasimamia mabweni, najua usalama wa mabweni.
Kwa nini sasa uchukue funguo ya bwenini na wakati bweni ile inabidi liwe wazi? Hata kama kuna changamoto, si uliripoti kwa mkuu wa shule?
Niliripoti kwa makamu. Niliripoti kwa makamu, niliripoti ofisi ya nidhamu, nikaripoti. Nikawaambia. Wakaniambia basi hao walale.
Kwa hiyo shida ni nini mpaka wewe ukaondoka na funguo? Yaani shida ni kwamba wale watu ni watukutu.
Ni kweli, yani wale watu ni watukutu mkuu. Yani HGL ni watukutu mkuu. Kwa sababu hilo tatizo nimekutana nalo zaidi ya mara 4.
Kwa hiyo hapa adhabu ya kuondoka na funguo.
Naomba nisamee mkuu.
Wewe unachukua funguo watoto wa kike wana maloka yao kwenye bweni X, wana loka zao, wameweka vitu vyao, wameweka nguo zao, wameweka nguo za ndani, wengine wako period, wengine wako nini, kila mmoja na muda wake. Wewe unaondokaje na funguo unaambia nendeni mkalale kule? Anabadilishaje kama yuko period? Maana tunaongea kiutu uzima hapa. Anabadilishaje? Tuishi kwa kiasi. Wewe kama huko hapa hapa, sio kama huna taarifa. Wako wanafunzi wengi wanakutumia message. Kama si, hapa si hawashiki simu, lakini wewe una taarifa zako, unajua kusema kwamba wanafunzi wako wapi, utaratibu wa kupita, walinzi wapo. Ina maana walinzi hawapo kwenye shule hii? Si wanapita kila siku, mbona watoto wako darasani leo? Ina maana wanalala darasani. Swala ni kwamba taarifa ulikuwa nazo, lakini umefanya kusudi kwa kukomesha wanafunzi walale darasani na baridi hii ya Mbeya nyuzi joto 9 unawalaza kwenye darasa. Kama mwanafunzi kakosea, kuna hatua za kumchukulia. Si mliwatimua hapo mkaita wazazi wao kazungumza, si mmemaliza? Sasa iweje wafungie walale darasani?
Hatuwezi tukaacha vitu kama hivi viendelee. Walimu tunawapenda sana, lakini na wanafunzi pia tunawapenda sana. Mimi sipendi mwalimu achukuliwe hatua yoyote, kwa sababu mwalimu anafanya kazi ngumu. Lakini kwa staili hii ambayo mnaifanya, kwa mimi namwagiza afisa elimu wa mkoa achukue hatua haraka sana za kinidhamu dhidi ya mwalimu Haule. Walimu huyu tunamwonea huyu, huyu ni mwenzenu, lakini sio kitu kizuri kuwalaza watu darasani. Mbaya zaidi kwenye sakafu kama hii, baridi kali. Kwa sisi tutakuchukulia hatua, hatutakuacha.